Kwa mimi binafsi, kwanza sipendi wanaume weupe.
Okay.
Pili, sipendi mwanaume mwenye muonekano wa unene, yani hivyo.
Jamani, si nimetoka kusema sasa hivi mdomo koma. Ha! Au sisikii? Bibia Sofia alikuwa anamtaka mtu mweusi, mtu mrefu atayemdandia.
Yeah.
Lakini amekuwa tofauti na ambavyo alivyotaka, lakini ndo moyo umezimika. Sasa na wewe bibie Tami, mbona unakimbilia kuongea?
Hebu naomba niachie mimi. Rudi huko.
Hebu ongea naye kwanza, mimi naona hatuelewani.
Tami. Tami.
Yes.
Wewe ni Mnyakyusa. Mwaisa Mtumbadi. Yule ni kijana wa Kitanga. Eh? Mweupe, black, fulani hivi amazing. Tuchanganye hapo.
Yani kiukweli kabisa sipendi watu weupe.
Eh. Naomba tusikitege, tusikitege, tusikitege.
Nitasimama hapo.
Basi.
Hello, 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 Mr. Right. Hello, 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 Mrs. Right. Hello, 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 Mr. Right. You'll be number one in my life.
Hey! Hey! Yes! Hey! Woo! Hey! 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 Piga makofi mengi, piga shangwe nyingi wewe. Hey! Yes! Hey! Hello! Hello! Naomba nisikie ile shangwe la Mr. Right. Come on man. Piga makofi mengi namna hiyo. Tuko hapa. Nipo hapa. Nafurahi kuona ndugu zangu ambao mpo leo kwa ajili ya kushuhudia live, lakini pia ndugu zangu ambao mko nyumbani pia nafurahi kwa sababu mnaniona na mengi mtakwenda kuyashuhudia hapa kwenye bonge moja la stage ya Hello. Hello. Naitwa MC Gara B. Once again, piga shangwe kwa ajili yangu. Ndo Mr. Right man. Kumbuka ni msimu wa pili. ST Bongo ndo mpango mzima ambako show hii linakwenda kuwa aired. Watu wote wanaona, dunia nzima inatambua kwamba kuna bonge moja la show linaitwa Hello. Hii ndio sehemu pekee ambayo baby anapata, baby anapata. Unaweza ukaja hapa ukiwa single kama nilivyoingia mimi hapa kinyonge, lakini ukaondoka na mtoto mmoja mkali. Kuna podium 18 hapa, wanasema warembo 18 wako single, wameumia na mioyo. Wapo vijana watatu watapanda hapa, mashababi vijana fulani hivi. Sasa je, wataondoka kama walivyokuja ama wataondoka tofauti? Sasa mimi nikuulize wewe, je, hapa bwana, kwenye hii stage kuna mambo mengi waga yanatokea. Wengine wanaona kama anakwaza hivyo wanakosa mtetezi. Sasa mimi naomba niwalete mtetee, mtetee, mtetee. Piga makofi kwa Aunt Ezekiel. Hey!
Hello, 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 Mr. Right. Hello, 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 Mrs. Right. Hello, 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 Mr. Right. You'll be number one in my life. Nikatwe miguu, nikatwe mikono, bila wewe siwezi. Maisha yangu juu juu, moto wa kifuu, bila wewe siwezi. Amna kitu nachofanya.
Mtetee. Karibu sana auntie, karibu sana. Makofi mengi kwa ajili yake. Ho!
Hatujamaliza bado, ndo kwanza tumeanza. Mtetezi ameingia kwa ajili ya kuwatetea wale ambao inaonekana kama wanahitaji utetezi. Sasa kuna yule ambaye kwenye hii stage kama anachomwa hivi alafu anapulizwa. Ushawahi kuchomwa na kupulizwa wewe? Yaani machungu huyasikii. Anaitwa Daktari Mkali, Daktari nane. We, daktari nane. Piga kelele kwa ajili ya Lulu Diva wewe. Yes. Woo! Ah. Yes. Ah. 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 Naomba nisikie woyo za daktari. Woyo. Daktari Mkale in the building, ladies and gentlemen, mabibi na mabwana. Sasa kuna podium 18 nyuma yangu hapa. Hizi podium wanasema warembo 18. Warembo hawa mioyo yao inawaka mwiru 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 kwa sababu ya usingo, ulonely, upweke. Hii mioyo itakwenda kuzima mara baada ya kupatikana kijana ambaye atakwenda kuzima ule moyo. Ni nani? Mimi simfahamu. Na kuuliza tuwe, je, naomba tuwashangilie warembo 18 wanavyoingia kama ifuatavyo. Makofi mengi kwa ajili yao. Ladies, come on. Ladies, come on. Where? Mama, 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 mama. Hey. Okay. Hello. Okay. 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 Ongeza shangwe, ongeza shangwe. Yes. Yeah. Okay. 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 Makofi. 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 Woyo, woyo, woyo. Warembo, woyo, woyo, woyo. Sisi, woyo, woyo, woyo. Na nyinyi woyo, woyo, woyo. Piga shangwe nyingi kwa ajili yao tafadhali. Thank you ladies. Thank you ladies. Rudi kwenye nafasi zenu. Woo! Hello. Wanarudi taratibu jamani. Ai. Hawa watoto wako single jamani. Ai, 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 ai. Hello. Achana na hiyo. Warembo wamefika hapa, nimekwisha kupa story yao before, si ndio eh? Lakini kama nilivyokuambia ni kwamba daktari ameingia, mtetezi ameingia, warembo wako hapa. Nafanyaje hii show bila the TV sweetheart? Naomba tumshangilie Neema Alois tafadhali. Neema Alois. Yes. Uh-huh. Uh-huh.
Hey.
Yeah.
Hey.
Piga makofi kwa ajili yake.
Hey.
Twende.
Bo.
Yes.
Hey.
Uh-huh. Yeah.
Hey.
Okay. Jamani, Neema.
Yes. Kwanza nilijua umenisahau huko nyuma.
Nakusahauje kwa mfano?
Nilijua umenisahau.
Leo nilitaka uingie kwa namna tofauti.
Aha.
Wewe waga unakuja kwanza baada ya mimi. Leo nikataka uje baada, kwa sababu the way nilivyochungulia kule backstage nikaona kuna African print, nikasema nahitaji nipate maelezo. Kunani? Mbona maprint print fulani hivi?
Leo bwana, kwanza si unajua msimu tuliokuwepo.
Msimu gani?
Tuko kwenye msimu fulani, watu wamefunga, kuna mambo ya Ramadhani, mambo ya futari. Kwa hiyo nikawa nimealikwa sehemu. Sasa kutoka pale nikawa sijajua niendeje. Nikaona isiwe tabu, acha tuende ki African wear zaidi.
Okay.
Yes.
Lakini Neema naona kuna kidole leo kama kuna mabadiliko. Come on. Camera, zoom, zoom. Neema. Come on, come, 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 come.
Njoni hapa. Neema,
Yes.
kwani kuna habari gani?
Hakuna habari yoyote.
Naomba tumuulize Neema, je, aliyoweka hichi kidude hapa, je? Hebu mjibie kwa niaba yake.
Of course, niko tayari na tuko tayari. Tuko vizuri.
Hello, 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 Mr. Right. Hello, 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 Mrs. Right.
Kama ndo kwanza umewasha TV yako, show ni moja kali tu. Hello? Hello? Yes, this is how we do it kwenye season 2 ya Hello Mr. Right. Na of course tunakujia kwenye channel yako pendwa kabisa inayoongoza kwa lifestyle programs. Nazungumzia ST Bongo. Kama unatumia antena ni 161, lakini kwa wale wanaotumia dish ni 401. And of course, jamani, sasa hivi si muda wa kuwa smart zaidi. Tunatumia simu zaidi, kwa hiyo kama unatumia simu usipate tabu, sio lazima ugombanie TV na watu nyumbani. Ingia tu kwenye App Store ama Play Store na udownload application yako pendwa kabisa ya Star Times On. Kila ifikapo siku za Jumamosi kuanzia saa 4 kamili usiku kuendelea, Jumapili kuanzia saa 6 mchana kuendelea, unakuwa na mimi your TV sweetheart Neema Lois, MC Garabi, daktari wetu mkali Lulu Diva, and of course mtetezi anti yake.
Habari unayo, ulikuwa hauna, Neema amekwisha kujuza hivi sasa.
Nina habari nyingine lakini. Unajua leo tumekuja kitofauti. Kuna wale wanaopenda sana kutumia mambo ya simu, eh? Unatumia simu yako, hujui unapata wapi vifaa vyako bora kabisa vya kulinda simu yako, vya kuongeza utamu tamu kwenye simu yako. Kuna watu wanaitwa Freme. Hawa Freme unajiuliza ni kina nani? Hawa Freme bwana ni wauzaji na wasambazaji wa bidhaa bora kabisa kwa wale watumizi wa simu za mkononi. Cha kufanya ni rahisi sana, yaani usitaki kuchukua maneno yangu. Wewe ingia tu kwenye page yao ya @freme_Tanzania ama utembelee duka lolote lililo karibu yako la Freme uweze kujionea bidhaa zao bora kabisa zinazotoka kwao, kuanzia mambo ya music, kama unapenda zile sound mambo gani, wewe tu ni kuenda kwenye duka lolote la Freme. Alafu kitu kizuri zaidi kutoka kwa Freme, wanakupa garanti ya mwaka mzima. Garabi, sehemu gani unapata garanti ya mwaka mzima kwenye vifaa vya simu?
No. Sio rahisi.
Sio rahisi na sio kitu kidogo. Kwa hiyo cha kufanya, tembelea page yetu ya @freme_Tanzania ama utembelee duka lolote la Freme lililopo karibu yako.
Okay. Mtetezi, naomba unitetee sasa. Mimi nasema leo hii wanaokuja hapa wanatakiwa wajipange kwelikweli. Nakosea? Kama niko sahihi nimekosea, naomba unitetee.
Kiukweli uko sahihi.
Niko sahihi.
Uko sahihi kabisa kabisa.
Wajipange, eh? Oyo. Kwani daktari leo unamchoma nani sindano? Eh? Hem, niambie kuhusiana kile ambacho nimekuzungumza na mtetezi kwa sasa.
Mi nadhani leo wagonjwa hawatakuwa wengi. Kabisa, maneno tu matamu na mazuri yatalainisha ndimi zao.
Hello, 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 Mr. Right. Hello, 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 Mrs. Right.
Maneno matamu na mazuri yatalainisha. Daktari anakuambia hakuna mkate mgumu mbele ya nini?
Ya chai.
Sasa mimi nakuuliza wewe unanitazama hivi sasa, je, kuna warembo 18 hapa, na nikiangalia kuanzia Queen mpaka Elizabeth, nikiangalia kuanzia Olipa mpaka Sofia, kuna waka namna hii.
Yeah.
Mioyo inawaka namna hii. Sasa Neema, mimi naomba moja kwa moja nianze na Olipa hapa.
Yes.
Bibie Olipa, swali moja la kizushi. Kwa nini uko single?
Sababu sijampata mtu sahihi bado.
Unahisi hapo utampata mtu sahihi?
Ndio.
Ingekuwa uwezo wangu ningesema nina imani na Mr. Right. Mr. Right kweli. We kweli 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 Mr. Right. Mr. Right kweli. Jamani kweli. Sasa sikia. Kwani Zainab, nikisema huyu ndiye ambaye utaambatana naye kuanzia leo mpaka mwisho wa maisha yako, anatakiwa awe na vigezo gani?
Actually napenda mwanaume ambaye anaendana na mimi kitabia, kimwenendo, awe mzuri.
Jamani. Zainab, uzuri wa mwanaume kwako ni upi?
Cha kwanza awe mzuri kitabia. Cha pili awe mzuri kisura.
Jamani, mbona sura? Eh? Kwa hiyo mwanaume mwenye sura kama goti kwako sio issue?
Yeah.
Eh?
Yeah, nataka mwanaume mzuri yani hadi nikipita barabarani.
Eh.
Jamani yule dada.
Ukitaka kuselfie naye nini?
Yeah, yani mpaka nikijirekodi naye sasa naona kama mbona huyu
Neema.
Yeah.
Namuona Menjak nyuma yako.
Eh.
Menjak yeye anasemaje?
Mimi
bado msomo wake upo kwenye 500,000 kwa siku.
Mimi kwa Main Jackie sio nisimame kwa upande huu waweze kumuona vizuri. Main Jackie bwana kipindi kilichopita alituletea namna gani. Sasa nimetumwa mimi na Watanzania nije kuuliza hili swali specific. Main Jackie, wewe unaingiza kipato gani kwa siku au kwa mwezi?
Kipato changu mimi mwanaume akimuhusu, kwa sababu yeye ni wajibu wake kunitunza mimi. Kwa kipato changu mimi akimuhusu.
Mtetezi. Main Jack anasema swala la kipato chake yule bwana akimuhusu, ila kipato cha yule bwana yeye kinamuhusu.
kipato,
Unamtetea nani hapa? Unamtetea Main Jack, unamtetea yule bwana?
Yaani huyu Jackie huyu kuna kitu atakuwa anatafuta, sio mchumba. Jackie sio anatafuta benki. Kiukweli mimi nitakaa upande wa mwanaume.
Okay.
Jackie. Jackie, mimi ninachokijua hayo maisha ambayo yeye anayawaza au anayaongea sasa hivi yalikuwa zamani. Tena sio enzi za labda mama yako, hapana. Ni enzi za mabibi zako. Kwa sababu mwisho wa siku dunia hii ya leo, Jackie, utasanda ndugu yangu.
Labda
Tetezi, nikimwangalia dokta kama yuko upande wa Main Jack.
jamani, Kabla hatujampa daktari, labda tungemrudishia nafasi kwanza Jackie ajitetee kidogo kabla daktari hajaingia. Jackie, watu wanataka kujua kipato chako. Funguka tu uwaeleze cha siku au cha wiki, kwa sababu mtetezi kashakwambia kwamba ni labda za zamani. So mtu anataka kupata idea mpaka umesema 500,000 kwa siku. Ni mwanaume wa aina gani unamtegemea? Tumeshamjua. Wewe ni mwanamke wa aina gani kuanzia kipato kama tunachokizungumzia sasa hivi, ili watu wajue Main Jackie sio mchezo mchezo.
Mimi cha mwanaume ni cha kwangu, cha kwangu ni cha kwangu.
Dokta, cha mwanaume ni cha Main Jack, cha Main Jack ni cha Main Jack.
Tunazidi
Ninapokuwa na kuangalia it's like kama wewe na Main Jack mnazungumza lugha moja. Ndivyo?
Ako kakauli ka jacket kama vile kamekaa kama kale kamsemo kanasema hivi, chako changu changu chako changu. Sasa ngoja nikwambie kitu kiukweli. Pesa za mwanaume ni tamu, lakini na wewe ukiwa na za kwako mkaziongeza mkaziweka pamoja.
Mwanaume ili akuheshimu, kama unataka kupata heshima ya mwanaume, alete sukari, ulete chumvi. Lakini kwa unavyotaka wewe, baby, umelala wapi haikuhusu. Hiyo itakuhusu baby.
Oya, sikia. Naomba tumpumzishe Menja kidogo, sawa sawa eh?
Tumwache. Mimi
Sikia, Neema. Kwanza unatakiwa ujue kwa nini nimekuja kuketi hapa kwa daktari. Daktari nani? Nimeguswa na pointi ya ukileta sukari ulete chumvi.
Hey.
Umenielewa kuzuri eh?
Nimekuelewa.
Sasa dada yangu Menja, swala la kuleta sukari ulete chumvi, mwisho siku yule bwana anatakiwa ajue wewe waingizaje. Ili basi na mimi naingizaje. Hiyo ndio imenifanya nije hapa niongee na daktari. Au daktari unitaki hapa?
Lakini sitaki wanaume mzorote.
Oho.
Subiri, subiri, gotta be.
Ehe.
Ngoja kwanza, ngoja tulia.
Nitoke hapa.
Hebu muangalie Menja. Jamani tumwangalie ni Menja.
Turudi.
Hai, mmemwangalia?
Menja ana love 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 love.
Yuko hapa.
Jamani unamuonaje?
Menja.
Unajua nini maana ya mtoto mzuri?
Ah, mimi simuoni. Menja yake msogea mbele hapa.
Yes.
Make mwingine tuone kwa
Tumtoe.
Menja, njoo.
uzuri. Menja msogea mbele.
Njoo.
Tumtoe. Jackie.
Sogea mbele, sogea mbele.
Come baby.
Juu hapa unapita au tukutoe kwa
Sogea mbele.
Subirini.
sogea tu huku.
Kwani Menja yake kuna habari gani?
Acha tumsogeze katikati ili aonekane kwa uzuri.
Okay.
Huyu hapa.
Unataka kusemaje?
Hii unaona figure ya Jackie? Unaona figure Menja? Sisi tunaitaga English figure. Sema English figure.
English figure.
Sema English figure. Yes, yani ukimwangalia kabisa Garabi, mtoto anahitaji matunzo.
Okay.
Anahitaji matunzo.
Hiyo wenye
Sasa mbona daktari hatukuelewi?
Mtoto mzuri. No, mimi niko kote kiukweli. Mimi ninachojaribu ni kwamba hivi pamoja ni mzuri, anahitaji matunzo, lakini na yeye pia aweze kujitunza. Si hivyo Jackie ulivyokuwa unamaanisha eh?
Lakini yeye amesema hataki kusema kipato chake, wananchi wanataka kujua.
Kipato chake watajuana ndani, labda it's, yani iko very nini, iko very personal. Yes, kwa mimi jamani niko kwa Jackie alafu kama niko kwa mwanaume. Si umenielewa?
Kwani mtetezi wewe unasemaje?
Jackie ni mtoto mzuri ila tafuteni pesa. Garabi
Menja asante.
Menjaki, asante
unaenda wapi sasa?
Thank you.
Menjaki.
Wakati Menja anahitaji matunzo kwa sababu ana English figure. Sasa yule mwenye Swahili figure
Inakuwaje? Inakuwaje?
achana nayo, achana nayo. Lakini mwisho wa siku kuna jamaa ambaye atakuja hapa, labda ataondoka na Menjak, ataondoka na Elizabeth, ataondoka na Sofia na Queen na nani, mimi sielewi. Subiri hapo, na nimezungumza nao kidogo kabla sijarudi hapa kwa ajili ya kumleta Mr. Right number 1.
And of course haya yote yanakujia kwenye channel yako pendwa kabisa ya ST Bongo, channel inayoongoza kwa lifestyle programs. Kama wewe unapenda kukaa nyumbani, uburudike, ofisini, kokote pale na unatafuta vipindi vizuri, basi unavipata hapa hapa ndani ya ST Bongo.
Yeah.
Na niwakumbushe tu kwa wale wanaotumia antena ni 161, lakini kama unatumia dishi ni 401. Na bila kuwasahau wale watu wangu wa simu, watu wa smart, watu ambao kila saa tuko kwenye simu zetu, usisahau kudownload application yako pendwa kabisa ya Star Times On kama unatumia App Store ama Play Store. Kwa wale wenzangu wa macho matatu kuendelea, macho mawili, jicho moja, ni wewe tu kudownload application yako pendwa kabisa ya Star Times On.
Yeah. Jicho moja. Okay.
Kila siku za Jumamosi kuanzia saa 4 kamili usiku tunakuwa tunaungana mimi na watu wangu wa nguvu kabisa hapa na watu on the stage na watu audience wote, tukikuletea mambo mazuri ndani ya show ya kupendwa kabisa ya Hello. Hello. Yes, so unakosaje mambo mazuri kama haya ndani ya hii channel yako pendwa kabisa ya ST Bongo. Sasa nisichukue muda zaidi. Kijana wa kwanza yuko tayari, amejipanga, mtanashati, atakuja hapa. Warembo wetu 18 wako tayari. Ladies!
Yeah.
Ladies wa msimu huu mimi naona kama bado hawajaamka vizuri Garabi, ama ni mimi tu? Eti muite tu kwanza gentleman wa kwanza, alafu tuone baada ya hapo.
Sema nao.
Mr. Right namba 1, welcome on the stage. Jamani tumpokee kwa makofi.
Makofi kwake, makofi. Wow! Mr. Right number 1 ameingia hivi sasa, anaingia kama hajielewi yuko wapi hivi, yani Yeah, what am I doing here, man? You know? Yes, bro. Naomba njoo usimame hapa ili warembo wakuone kwa uzuri kabisa. Ehe, simama hapo kwenye, ehe, sogea hapo kwenye hicho kiti. Ehe, safi kabisa. Wageukie warembo. Ehe, afu wape hi. Warembo mnaiona hiyo? Basi pokeeni. Karibu sana bro.
Shukrani sana.
Naomba rudi hapo tafadhali. Makofi mengi kwa ajili yako tafadhali. Mtetezi Daktari Neema.
Yeah.
Itifaki kuzingatiwa.
Oh.
Mr. Right number 1 yuko hapa, ameonekana. Wote mnafahamu kwamba hawa warembo wako hapa kwa ajili ya kutafuta Mr. Right. Vigezo mbalimbali waga vinazingatiwa, si ndio?
Yes.
Sasa kwanza kwa muonekano walivyomuona, the way alivyoingia, akawasalimia, wao wenyewe wanasemaje? Kinachosema sio midomo yao bali ni mioyo yao. Tunaamini mioyo yao kwa sasa ina waka waka, inahitaji tulizo. Nataka kuona baada ya kumuona huyu Mr. Right number 1, mioyo yao wanani ambaye umepoa, wanani ambaye unamzimia. Naomba tuhesabu pamoja.
Moja, 2, 3. Oyo. Oyo, oyo.
Mabibi na mabwana wa kuitwa Sofia. Sofia, Sofia. Twende Sofia, Sofia. Twende Sofia, Sofia. Twende Sofia, Sofia. Pigeni makofi mengi Sofia. Sofia, umemwona tu kaka wa watu amekuja pale, hajazungumza chochote, moyo wako unahangaika nini juu yake?
Yaani nilipomuona kwa kweli nimevurugika, akili yote imehama.
Mbona akili kuhama?
Bro, karibu sana. Karibu sana.
Shukrani sana.
Mambo vipi?
Poa.
Unajisikiaje baada ya Sofia kukuzimia?
Najisikia furaha.
Unajisikiaje?
Najisikia furaha.
Unajisikia furaha? Sasa mimi namwangalia daktari. Daktari, naomba nikuache kama ulivyo. Mtetezi, unamtetea nani? Sofia anaingia chaka ama anaingia sehemu sahihi? Huyu bwana aanze kumwelewa Sofia ama awe na subira asubiri wengine? Mtetezi.
Kwa mwonekano mimi mwenyewe binafsi wote nimewapenda na kiukweli wanapendeza kuwa couple, lakini je, wako tayari? Yeah, that's it.
Ila bibia Sofia jamani, mara ya mwisho alisema, na nikumbushe maneno yake, anataka mtu mrefu wa kuweza kumdandia. Ama mimi ni peke yangu ndo nakumbuka hii kitu?
No, ngoja naomba nimtetee Sofia hapo.
Mwache aongee mwenyewe kwanza, kwamba yeye alisema anataka mtu mrefu mweusi wa kumdandia. Imekuwaje bibie Sofia?
Jamani, mbona ghafla?
Imekuwa kuwaje?
Napenda kulizungumzia hili. Moyo ukipenda inafikia stage kwamba unachagua mtu yoyote yule. Inawezekana ni kweli nilikuwa nahitaji mtu wa hivyo, lakini katokea sasa mwingine ambaye nimeona kumwangalia tu hivi roho ikashtuka.
Kuna uwezekano ulikuwa na wazo la kudandia, baadaye ukasema hapana, wacha nidandiwe, si ndio eh? Baada ya kudandiwa sasa unataka uda. Daktari, notebook yako naiona uko busy sana, ila tulia. Huyu bwana ameingia hapa, hatumfahamu, warembo hawamfahamu, japo Sofia amekwisha mzimia. Sasa anaitwa nani? Anashughulika na nini? Pengine Ka profile kake kanaweza kufanya wengine pia wakamzimia na kumfanya Sofia awe kwenye changamoto, kwenye mpambano wa kuona je,
Upo tayari?
Karibu bro.
Mimi naitwa Tarish Abdallah, ni mtoto wa nne katika familia ya watoto 7. Nina miaka 25. Mimi ni mfanyabiashara, mjasiriamali, nauza juisi. Kipindi cha nyuma mimi nilikuwa napenda sana vitu vya sukari sukari. Kwa hiyo nilivyoishi na familia yangu, wakiniagiza machungwa 5 basi lazima arudi 4. Nikiagizwa embe 5 lazima zije 4. Nilikuwa napenda vitu vya sukari sukari. Kwa hiyo nikaona kwa nini nisiendeleze na hiyo kazi. Kwa hiyo nilivyokuwa nikiagizwa tengeneza juisi, fanye hivi hivyo, nikaona nikakuwa na hicho kitu. Nimekuwa nacho, ndio kimekuwa sehemu ya maisha yangu. Ni kazi ambayo inaniingizia kipato, nafarijika nayo, nakizi mahitaji yangu.
Tumpigie makofi Bwana Tarish Abdallah. Sukari, sukari, anapenda sukari huyu bwana. Leo hii yuko hapa kwenye stage ya Miss Right, hiyo ndicho ambacho anashughulika nacho. Yamkini kuna mrembo mwingine angependa naye kupata sukari ambayo huyu bwana anazitengeneza. Mimi sielewi, eh? Daktari nani? Unaandika sana.
Leo anaandika daktari mpaka mimi naogopa.
Leo nahitaji niwaambie kitu. Nimekuja kitofauti kidogo. Ninavyosema nimekuja kitofauti ni kwa ajili ya mioyo ya watu. Yaani mpaka mwanaume unaona nikiwa nachukua hiki ninakiita golden book. Golden what?
Oh yeah.
Golden book.
Kwa hiyo mpaka nikikuweka kwenye kitabu changu ujue nimekupitisha baadhi ya vitu viwili vitatu. Sitaki kusema ni vipi, lakini kuna baadhi. Umenielewa? Kwa hiyo tunaendelea kumwangalia the way na profile yake anavyoendelea kusema, then baadaye nitaongea mwisho wa suluhisho juu ya hii notebook.
Okay. Ameingia kwenye Golden Book ya Daktari Mkali, Bwana Tarish Abdallah, mzee wa sukari, kijana kutoka Tanga. Nani ambaye anakwenda kuzimika baada ya kusikia profile yake? Naomba tusaidie kuhesabu tafadhali.
2, 1. Bibie Sofia bado yupo. Jamani, makofi kwa Bibi Sofia. Bado. Bado ameshikilia.
Neema, usiseme Bibi Sofia, sema bibie.
Yes. Bibie Sofia.
Yes.
Unajua nikimwangalia Bibie Sofia ananifanya niwaze mambo mengi sana.
Ah. Yes.
Ananifanya niwaze kwamba mdomo koma, usikurupuke kuongea kabla mambo hayajaanza kutokea, kwa sababu aliongea lakini naona bado moyo umezimika kwa Bwana
Okay. Okay. Tarish Abdallah.
Abdal Tarish Tarish Abdallah.
Tarish, anaitwa Tarish Abdallah. Ikiwa umefunga na bado hujafuturu kutaja jina la Bwana, utakuwa ujipange vizuri. Lazima ufuturu kwanza useme Tarish Abdallah. Kwani Mnyakyusa Tami yeye hajamuona kijana wa Kitanga?
Tarish. Au nimemziba?
Utaki eh?
Eti Tami, hujamuona?
Naam. Nimemwona ni mzuri kwa Sofia, lakini yes.
Unamaanishaje?
Kwa mimi binafsi, kwanza sipendi wanaume weupe.
Okay.
Pili, sipendi mwanaume mwenye muonekano wa unene, yani hivyo.
Jamani, si nimetoka kusema sasa hivi mdomo koma. Ha! Au sisikiki? Bibie Sofia alikuwa anamtaka mtu mweusi, mtu mrefu atayemdandia.
Yeah.
Lakini amekuwa tofauti na ambavyo alivyotaka, lakini ndo moyo umezimika. Sasa na wewe Bibie Tami, mbona unakimbilia kuongea?
Hebu naomba niachie mimi. Rudi huko.
Hebu ongea naye kwanza, mimi naona hatuelewani.
Tami. Tami.
Yes.
Wewe ni Mnyakyusa. Mwaisa Mtumbadi. Yule ni kijana wa Kitanga. Eh? Mweupe, black, fulani hivi amazing. Tuchanganye hapo.
Yani kiukweli kabisa sipendi watu weupe.
Eh. Naomba tusikitike, tusikitike, tusikitike.
Nitasimama hapo.
Basi. Hii ndio ngumu kumeza. Eh? Hii ngumu kumeza.
Hey, naomba nizungumze na anti yake. Binti anasema sipendi mwanaume mweupe. Alafu mimi sina kufahamu mtetezi. Mtetezi. Kwani wewe unafeli wapi? Maana huyu apenda watu weupe.
Aitwa nani huyo?
Tami Nyakyusa huyu.
Tami. Tami anafeli.
Anafeli?
Tami anafeli.
Hebu mwambie watu weupe.
Tami unafeli sana. Nikiwa kama mtetezi, unajua kuna sehemu shapita black white nini nini nini. Yaani dada yako kote kote. Kwanza yule sio mnene, yule ni chubby. Yaani yuko chubby chubby, yaani mtu fulani hivi.
Chubby. Okay.
Ameamua sogee.
Sogea mbele.
Oh.
Hebu sogea mbele Tami akuone.
Sogea tu.
Huyu sio kibonge, wewe unajua vibonge wewe.
Sio kibonge, lakini ana kitambi fulani ambacho mimi sikifagilii.
Huyu ana kitambi wewe.
Ah.
Sitaki kusema maneno mengi, lakini mbele ya shughuli atamtafuta Sofia, alafu Sofia ndo atamuelezea.
Hey.
Hebu subiri. Mimi mtetezi na kufahamu, sijakujua leo, bahati mbaya au nzuri. Weupe, weusi, mashallah umepita dada yangu, sio shida zako.
Sio shida zangu. Yeah.
Hebu tuambie kwa experience yako, kati ya mweupe na mweusi nani bora?
We achana na mambo ya white wewe.
Kati ya mweupe na mweusi,
Wewe unajua.
Ah, ah, ah.
Mambo ya white achana nayo kabisa. Sio kwa vibaya, lakini hebu mtafute mtu anaitwa Nono, alafu utaelewa na maanisha nini. Au sio?
Na kuhusu kitambi,
Nini?
maana yule ninayemjua mimi hana kitambi.
Oh, kwa hiyo wewe sio rangi, issue ni kitambi.
At least
Ndio maana
Rangi moja,
basi.
nikakwambia huyu sio mnene baby. Wewe ndio utakayemtengeneza shepu gani unataka iwe hapo. Sijui unanielewa? Yaani wewe ndio utakayefanya baby tuwe na kitambi au baby tuwe na six pack. Kwa sababu unajua maisha ya kawaida, mimi ninachojua mwanamke ndo anajua leo au saizi mume wangu ale nini au saizi avae nini. So maybe after hata 1 month tu.
Jamani, hii taa naiona vizuri imezimwa.
He?
Subiri.
Taa imewaka, imezimwa.
Hii taa imewaka, hii taa imezimwa. Imezimwa.
Imezimwa.
Imezimwa.
Unaona mambo hayo?
Jamani, ni maneno ya mtetezi yamekufanya uzime taa, moyo ukaanza kuona yanakuingia ingia. Maanake weupe kwa weupe kinatoka kitoto fulani hivi, si ndio?
majirani hao. Majirani vipi? Kimekuta nini?
Imekuwa kuwaje?
Mimi napenda sana mwanaume ambaye anapenda kujituma. Alivyosema anauza juisi, wanaume wengine wangedanganya, anafanya kazi hii, anafanya kazi hii, lakini yeye yuko straight.
Haya. Kwa hiyo umependea tu ukweli wake.
Napenda mwanaume mkweli, sipendi mwanaume ambaye yuko anapinda pinda kwa kweli.
Wewe hili swala la weupe weusi sio shida zako.
Hapana, sio shida zangu. Angekuwa mrefu,
Angekuwa subiri jamani, angekuwa nini?
napenda mwanaume mrefu, ila kwa kuwa amekuwa mwazi, naona nitamvumilia.
Unamsamehe. Umemsamehe hiyo kuwa mrefu. Okay.
Dokta, nataka nisikie kitabu chako kinazungumzaje. The Golden Book inasemaje sasa?
The Golden Book bwana. Kwanza nitataka kufahamu kutoka kwa bwana Tarish, ya?
Tarish.
Tarish Abdallah.
Yeah, Tarish. Anaitwa Tarish Abdallah. Tarish Abdallah, we ni mtu wa Tanga sehemu gani?
Mimi nakaa Tanga mjini Mabawa pale.
Kabila gani kutokea Tanga?
Mbondei.
Ah, Bondei. Na mie ni Mbondei, Sheikh.
Hey, jamani wamekutana.
Basi ndugu yangu.
Mi mama yangu kutoka kwetu kule Mayanga, Mkuzi. Kwa hiyo bana, mi nilivyomwona bwana Tarish, mi kiukweli hiyo bodi yake mi naona iko size. Ukiangalia kakosa urefu tu, lakini sawa na Garabii. Sawa na Garabii. Mi ninavyomuona ni kwamba ni kijana ambaye anajituma, haoni shida, ni kama alivyosema Mary Lisa kwamba nimependa ukweli wake. Kuna watu ambao wanakuja wanaweza ukaona kabisa huyu ananitia changa la macho, lakini utafanyaje?
Yeah.
Ndo kasema yeye. Ndo kasema yeye.
Ndo kashasema.
Lakini unamuona kabisa hiyo kazi unatamani umwambie bro, hiyo kazi unaotaja kweli unafanya, lakini utafanyaje? Kasema anafanya, lakini amekwambia kabisa he's very smart.
He's good. Ana muonekano, ni mwanaume ambaye unamwona kabisa anatosheleza. Hiyo shape yake sijui ana kitambi. Kitambi bwana, at least pia hata kama mmelala unapata kitu cha kuchezea jamani.
Mimi na
Niamini mimi. Bwana Tarish, Bwana Tarish, Bwana Tarish amediskasiwa sana. Achana habari ya Tanga, achana habari ya nini. Kwa nini Tarish yuko hapa? Kwa sababu yupo single, yuko tayari kwa ajili ya kumtafuta yule ambaye pia anaweza akazima moyo wake ambaye unawakawaka kama ambavyo mabinti hawa unawaka. Melissa pamoja na Sofia, mioyo yao imezima kwa ajili yake hivi sasa. Hebu tuambie, kwa nini upo kwenye stage ya Mr. Right? Mahusiano yako yamekuwaje?
Wakati watu wanafikiria maisha yao ya baadaye yaweje, mimi nilikaa nikafikiria ni mwanamke gani wa kuweza kuwa naye katika maisha. Ukweli haujawahi kuwa tatizo, lakini mtu mkweli hugeuka tatizo katika jamii iliyo na wajinga. Huko nyuma niliwahi kuwa na mahusiano, lakini kwa bahati mbaya wote ambao niliokuwa nao waliniacha mwacho mmoja, huo siwezi kusahau kwenye maisha yangu.
mwacho gani huo?
Mwacho. Jamani, nimepata mwacho. Mwacho kama jamani, mwacho kama mwacho, mwacho kama
Mwacho.
he, bora uache kuliko kupata mwacho.
Mwacho.
He, hello.
Ehe, huu mwacho ulikuwaje?
Niliwahi kuwa na wanawake 8 kwenye maisha yangu, lakini wanawake hao 8, huyu wa mwisho ndo alikuwa kivuruge. Niliachwa mwacho mmoja, huo sitakuja kusahau kwenye maisha yangu. Unajua asilimia kubwa watu wengi wanaishi nje ya ndoto walizozitegemea, kwa sababu watu waliowataka kuishi nao katika maisha sio wale waliowatarajia. Kwa hiyo ndio maana mahusiano mengi sasa hivi yanavunjika, kwa sababu watu wanaishi kwa ndoto. Watu waliowategemea kuishi nao katika maisha tayari washawaiwa, wanaishi na watu wengine. Sasa mtu akishaona mtu aliyemtarajia kamkosa, anaamua kuishi na mtu mwingine yoyote. Kwa hiyo sisi ndo tunapata bahati ya kukutana na watu ambao sio ndoto zetu, tunavamia. Kwa huyo wa mwisho nilimkuja nikamfumania, simu yake aliifunga, aliweka kuna kitu kinaitwa aeroplane au watoto wa mjini wenyewe wanaita dege la jeshi. Kwa hiyo akiweka kile kindege kinasababisha ile minara kukata. Ikikata ile minara simu haziingii. Siku nimekaa naye, kwa bahati mbaya nikagundua kwamba kuna hicho kindege. Nikakitoa, basi message zikaingia za wanaume tofauti tofauti wakimuhitaji. Ndipo hapo nilikuja nikaachana naye. Baadaye nikakutana na mwingine naye akaniongopea familia yake, namwambia ndiye akasome. Kumbe hakuna lolote, alikuwa tu anataka njia ya kuniacha. Mimi mwanamke ambaye ninahitaji, mimi nahitaji mwanamke mcharuko. Kwa sababu nimegundua wanaume wengi wanahitaji mwanamke mkamilifu. Wakishaingia naye kwenye ndoa, akionyeshwa zile tabia zao za ndani, inawapelekea wao kupata mshtuko. Ha, kumbe wewe uko hivi. Wanaachana naye. Lakini nimegundua bora niwe na mwanamke mcharuko. Mcharuko itanipelekea mimi kujua tabia zake asilia. Ina maana hata siku nikimkuta kwenye kigodoro, mimi namwambia tu bana, mimi nimeshafika nyumbani, njoo upike. Siku moja moja ananiletea umbea, tunajadili wote. Hivyo nahitaji mwanamke mcharuko, na imani ndo atakaye nifaa kwenye maisha yangu kuliko hao wanawake wengine tunawaona wamejistiri. Siku unaingia naye ndani unakuta anavaa kimini, unastuka, unaona wapi na wapi, nimemkuta hivi namkuta hivi. Kwa hiyo mimi mwanamke mcharuko atanifaa sana kwenye maisha yangu.
Bwana, hiyo mimba ni mimba yangu na mpaka leo hakuna taarifa zozote inakuwaje.
Oh.
Kwa hiyo nilikuwa nalea kiumbe cha mtu.
Ha. Ilikuwa ina muda gani?
Ilikwenda hata miezi 4. Imefikia ndo nikaja kugundua. Unajua mwanamke anaweza akakaa hata mwaka mzima usigundue makucha yake. Sisi wanaume reality huwa inatusuta, hata mwezi hatumalizi. Kama mtu mlevi utamgundua, kama mtu mchelewaji wa kurudi nyumbani utamgundua.
Nikuulize tu swali la haraka kabla sijaruhusu reaction. Baada ukiachana na muacho huo, hujawahi kuwa na mtu mwingine?
Baada huyo ndo alikuwa mtu wa mwisho.
Ilikuwa muda gani?
Mwaka 2000 na mwaka jana nakumbuka.
Mwaka jana.
Yes.
Kwa hiyo kuanzia mwaka jana mwezi wa ngapi?
Ilikuwa mwezi wa 5.
Mwaka jana mwezi wa 5 mpaka mwaka huu mwezi wa 4 hujawahi kuwa na mtu mwingine.
Miongoni mwa wanaume waliokuwa na mioyo migumu, mimi pia miongoni mwao. Nilikaza.
Haya jamani. Huyo ndo Na Abdalla ambaye amejikaza kwa karibia mwaka mzima, hajawahi kuwa na mtu mwingine yoyote tangia kupata huo muacho aliouelezea hapa. Garabi, mimi ningeona twende moja kwa moja kwenye reactions tuone sasa mioyo inasemaje.
3, 2, 1.
Moja. He? Jamani, Asna amesema huyu kasema anapenda mtu mkweli. Wewe imekuwaje?
Nimegaili, sipendi kabila hilo kabisa kwa kweli.
Wewe Marisa, Tanzania ni wamoja. Jamani, kweli sisi tuna ukabila? Sasa wewe imekuwaje ndugu yetu?
Hilo kabila wanagubu sana.
Lakini
Wana
Wanagubu sana.
kabila linagubu.
Ah, jamani, aniombe radhi.
sikiliza.
Daktari.
Aniombe radhi Melissa.
Daktari unagubu?
Melissa, nitanyanyuka hapa.
Gubu hilo, gubu.
Uniombe radhi. Uniombe radhi.
Gubu hilo.
Sikiliza nikwambie, sisi tabia yetu kwa Wabondei hata ambao wanatuangalia. Sisi tabia yetu kubwa, sisi ni maskini jeuri. Tuna kinahi tulichokuwa nacho, lakini si kwamba sisi tunagubu. Tuna upendo na tunaongea ukweli.
Haya, kwa hiyo wewe ni kabila tu. Haya.
Lakini Neema, listen.
Yeah.
Mwisho wa siku unajua mimi kuna vitu waga sivipendagi kwenye stage ya Mr. Right. We need to be serious. Ladies, we need to be serious. Kwenye first impression, baada ya first impression alijiintroduce. Akasema kabila lake. Ukaja ukampendea kwamba ni mkweli. Sasa hivi anaelezea mapungufu yaliyotokea kwenye mpaka anakuwa single, unakuja kutoa sababu ya kumkataa kwa sababu ni kabila. Hiyo maana yake ni nini? It doesn't make sense. Mimi ni vitu ambavyo sivipendi.
Ni kabila tu ama kuna kingine ambacho hujaamua kuwa mkweli?
Kama ilikuwa ni kabila, ulizima taa. Ulizima taa baada ya habari ya kabila kupita. Yaani ashasema ni Mtanga, ukazima taa kwa sababu jamani muwazi. Sasa hivi unapowasha taa kwa sababu ya kabila unatuchezea.
Acha tumwache ajitetee kidogo, ehe.
Why?
Nimeona kwamba yani anapoongea kama ana sita sita. Kweli mwanzo ameongea ukweli. Alikuwa anaongea nilikuwa naona kama ukweli, lakini sasa hivi naona ana sita sita. Hawezi kukaa mwaka mzima bila mwanamke.
Jamani, mimi naona
Naomba tusikitike, naomba
Kataa.
tusikitike kwa kweli.
tusikitike, naomba tusikitike.
Labda bibie Sofia ana sababu nyingine tofauti na mambo ya kabila.
Sofia na sababu gani?
Sofia, wewe kwa nini umewasha taa? Umemwelewa? Ukaweka pembeni vitu vyako ulivyokuwa unavitafuta ukasema tangia unavyomuona. Sasa imekuwaje?
Nimewasha taa kwa jinsi alivyokuwa anavyosimulia historia yake ya mahusiano yake aliyokuwa nayo nyuma. Alafu ukizingatia na mimi jinsi nilivyo, najua huko mbele mwisho wa safari hatutafika, tutaishia njiani.
Amtafika kivipi? Amesema alipata muacho. Sio kwamba yeye ndo alichagua kulea mimba ya mtu mwingine. Imekuwa kuwaje?
Najua watu wa Tanga wana mahaba sana. Kwanza nimependa kwa sababu ni mtu wa Tanga ana mahaba. Alafu pili, mimi ni Mkurya.
Ehe. Ehe. Ngoja ngoja. Ehe.
Mimi ni Mkurya. Mimi mahaba ya bibi baby baby waga siyafagiliagi sana. Sawa? Alafu kingine yeye hana roho ya uvumilivu. Alafu mimi ni mkorofi.
Lakini Sofia, kitu cha mwisho kabla tujaendelea, yeye amesema alikopo amedanganywa. Amekaa kwenye mahusiano, anajua kwamba yuko na mpenzi wake, lakini kumbe mpenzi wake ana mtu mwingine mpaka amepata ujauzito, akawa analea ujauzito wa mtu mwingine. Kosa lake liko wapi Bwana Abdallah?
Kuna kitu ambacho alichokiongea, alafu pia mimi nina tabia hiyo. Mimi na tabia kuwekaga ndege kweli, nakata minara.
Eh? Sijaelewa. Na wewe ni mtu wa flight mode. Kwa hiyo una mafaili mengi na wewe, unadili na watu wengi wengi.
Sasa kuna ile kitu unakuta kama inaonekana yeye ni mtu wa kufuatilia sana simu.
Mimi nishaona kuna shida hapa. Kuna shida hapa.
Well. Nikikupa nafasi mtetezi umtetee kati ya Melissa, Sofia ama Mr.
Hao wawili
Right. Unamtetea nani?
Mimi siwaelewi hao wanawake. Yaani hao wanawake ndo wana shida. Kama alivyosema Garabi mwanzo, aliwaelezea kabila lake, akawaelezea yeye ni nani, anatengeneza juice, anafanya, kajiachia kila kitu na taa mkazizima.
Saizi mkaenda kuwasha. Yaani mpaka dakika hii hawana point. Sio Sofia, sio huyo. Wewe unasema eti baadaye tutaachana kwa sababu kuna vitu ambavyo una mpango wa kubeba mimba ya bandia na wewe?
Kasema yeye anapenda kuweka na flight mode, si ndio?
Ndio.
Anapenda kuweka flight mode.
So hilo ni tatizo tayari.
Ana mambo ya kujificha ficha inaonekana.
Ndio maana nasema hilo kwa Sofia ni tatizo tayari. Yule mwenye makabila atasubiri watoke huko kama ni Ulaya waende. Yeah.
Anaitwa Tarish Abdallah. Tarish, nikupe tu nafasi moja. Ukiangalia warembo 18, nafsi yako ukiwaangalia tu, ulikuwa kama ndoto yako uondoke na nani?
Hebu uangalie vizuri.
Sogea alafu angalie, nakupa sekunde 18. Yaani kila mmoja sekunde moja, muangalie. Kila mmoja sekunde moja, uangalie. Nani ambaye unahisi?
Unamziba huko. Ehe.
Aha.
Na huku umewaona?
Na huko nimeona.
Sekunde 18 zimeisha, Bwana Tarish Abdallah.
Okay.
Yes.
Nani ambaye unafikiri una wish? I wish.
Huyu alikataa huyu.
Huyu aliyokataa.
Huyu huyu.
Sofia.
Sofia.
Oyo, oyo.
Rudi hapa mbele. Wakati Bwana Tarish amempoint kwa mara nyingine Sofia, mimi na wewe naomba tumuulize Sofia, je,
Uko tayari?
Mimi bado sijawa tayari, labda na mimi nimuulize kwa vitu ambavyo nilivyokuwa navyo, anaweza akanivumilia kama yeye atakuwa yuko tayari.
Vitu gani? Hapa ndo sehemu nzuri hapa.
Jambo la kwanza, anaweza kunivumilia kwa tabia yangu ya ukojozi kitandani.
What? Wait. Subiri, amesema ya kwanza, ya pili.
Ya pili,
Ya pili jamani.
mimi nilishaolewa na wanaume wanne na nina watoto wanne, kila mtoto ana babake, na nina binti wa kwanza na ana mtoto, wote nalea mimi mwenyewe. Je, yuko tayari kulea familia yangu pamoja na mjukuu?
Kuna lingine?
Ndio hayo.
Ayo, jamani, tupige makofi au tusikitike? Hebu tusikitike basi. Bwana Abdallah, umeyasikia?
Bwana Abdallah uko tayari?
Yes, nimeyasikia.
Umeyasikia?
Je, uko tayari?
Yes, mimi niko tayari.
Wait, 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 subiri. Samahani. Subiri, subiri, subiri. Bwana Abdallah.
Wewe kuweza.
Hebu ngoja kwanza ni subiri. Bwana Abdallah. Namba 1, amesema anakojoa kitandani. Namba 2, ana watoto kutoka kwa ndoa zake 4 zilizoisha. Kila mtoto ana baba yake. Na mtoto wake wa kwanza binti, na yeye ana mtoto. Kwa hiyo ni bibi.
Amesikia vizuri Bwana Tarish?
Uko tayari?
Na wanaume wote nawasiliana nao.
Mbona unazidi kwa uko tayari?
Garabi, unajua
Tumule.
Naam.
mimi kila binadamu ana ndoto katika maisha yake. Mimi napenda mwanamke mcharuko, ndo asili yangu.
Haya. Basi, haya, basi, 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 basi. Kwa hiyo uko tayari?
Niko tayari.
Bibia Sofia amesema yupo tayari. Na wewe tumuulize jamani, je, upo tayari?
Hapana, siko tayari.
Hayuko serious.
Asante sana Bwana Tarish Abdallah. Bwana Tarish, basi hiyo ndo karata yake ya mwisho ambayo alitupa, lakini basi ndivyo ambavyo pia wanakwambia siku kufanyani miti yote utereza. Sifa zote za Bi Sofia ambazo amezisema, huyu bwana wa Kitanga alikuwa yuko tayari. Naomba tumpige makofi. Asante sana kwa kushiriki kwa kuwa Mr. Right number 1. Alipoingilia ndipo ambapo atatokea. Naomba ugeuke bro, safari njema. Bye bye. Thank you. Asante sana kwa Bwana Tarish.
Jamani, niwakumbushe tu uendelee kututazama kupitia channel yako pendwa kabisa ya ST Bongo, lakini kama una maoni kutokana na huyu Mr. Right wa kwanza aliyetoka hapa kwenye stage, basi usisite kutuandikia kwenye page yetu ya Instagram @MrRightShow ili uweze kutuambia Bibi Sofia vitu alivyoviongea na Bwana Abdallah vitu alivyoviongea, wewe kwako umevionaje? Alafu nani yuko namna gani? Tuandikie kupitia page yetu ya Mr. Right Show. Sasa hivi bwana, mimi ningeona kwanza twende break fupi kwanza tukapumzike na yale yaliyotoka kuzungumzwa hapa.
Hello, hello,